Mbona leo mjaganda?
Tunaganda, tunaganda, tunaganda. Usimgeze Aloi pause. Tunaganda. Wewe ganda la kwako unaloliweza.
Haya, tunaganda.
Tunaganda 7 tunaganda.
DJ7, hold on, hold on, hold on.
Tunaganda 7.
Mgando.com. Sijui itakuwa ni nini hiyo 2017.
Tunaganda.
Let's go.
Woo!
Abas, inatosha.
Kisses to everybody ambao mna check show right now. Mwa mwa mwa.
Jamaa, mjachukua picha? Hajachukua picha? Haiwezekani, sio rahisi kiasi hicho.
Kwa hiyo nataka tena?
Eh bwana, shout out to DVJ7. Najua kama oya, chafu pose ya twende, mchukue picha.
Sitaki. Hatutaki.
Ah, bas, inatosha kwa leo.
Thank you.
Eh bwana, shout out to DJ7.
Umesikia biti kwanza Aloi? Umesikia biti huko? Umesikia?
Ah, nasubiria mzee, nasubiria.
Ego. Okay.
Yeah.
Ulikuwa unasema kabla sijaenda kwenye comments.
Nafikiri tuseme na baadhi ya comment za ana, alafu tuelekee kwenye maujanja time, right?
Okay. King Majuto wa Geita, tuko pamoja hadi tamati. Salum SMS wa Wakwawa Azizi Ali, wako Azizi Ali Mtoni Mtongani, tunaomba naomba ngoma ya Mbalulu Shape Lady VJ7. Nampenda sana, nampenda sana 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 na muziki. Thank you. Amesikia, nimeshampa yani kwamba unampenda.
Mike nice sasa.
Nishamwambia.
Love you too.
Unampenda? Salum.
Nampenda pia.
Okay. J for Shizo Manizo aka Baba Fahadi kutoka Cash Point Nyegezi Rock City Mwanza.
Shaba.
Together kama dawa nawakilisha kipande cha Mwanza. DJ7 playlist yako namba ngoma mpya ya Diamond Platnumz aliyoshirikishwa Rock Rokololo. Roko hilo neno jamani. Guys tusameane. Inaitwa Roko? Roko hiyo hiyo.
Ile
Baadaye.
Maki wewe mwenyewe ameandika sivyo kabisa.
lokololo. Lokololo.
Maki Mihayo kutokea Magomeni anasema pamoja sana. Sartas Esebius usimwache, imetokeleza kinoma noma, ihusike kwenye playlist yako DVJ7. Wilboy Mshua pamoja, twende sambamba paka muda wa kama dawa. Hashtag mida ya wanga. Namuona bebi wangu hapo na muziki. Matthew Machiba, Gabriel Africano, mko poa? Tuko poa kinoma noma. I say asanteni sana kwa nyinyi ambao mnaendelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Base ITV. Comments zingine nitaendelea nazo.
Okay, niseme na comment nyingine kutoka maeneo ya Sengerema. Inakuwaje The Base na ITV Super Brand, mkopoa. Ngoma ya Ben Pol phone usike pia kwenye list ya DJ7, anaitwa Paul Fernand kutoka pande za Sengerema kule. Shout out to you kwa kuendelea kutazama The Base na ITV Super Brand. Alafu kuna mshikaji mwingine anaitwa Star Gobo, pendeza sana hapo mjengoni, mko vizuri, mida ya wanga right now.
Lokololo.
Geisha ngoma ya mtu mzima Belle 9 usike pia kwenye listi, anaitwa Star Gobo kutoka pande za Moro Town. Big up sana kwako. Nigishe ngoma pia ya Sharo Mwamba Ghetto usike pia kwenye list ya 7. Nafikiri kwenye Kisingeli time. Anasema nimekubali sana kupitia kwenye The Base na ITV. Alafu namkubali pia naye muziki anaitwa Thompson Mbwawala kutoka pande za Rock City maeneo ya Mwanza. Shout out to Thompson. Comment tatu za mwisho, right? Agustino Heria, oh, DJ7, ngoma ya Mwana FA, Dume Suruali amshirikisha Vanessa Mdee husika pia kwenye listi. Alafu Elnasi Maseri anasema da, amependeza kinoma hapo mjengoni. Haina noma. Moja ya mwisho, Innocent Rodrick kutoka pande za maeneo ya Kigoma Town. Ni aje The Base na ITV Super Brand, ngoma mpya Lady Jaydee usike. Hajatoa video by the way. Hivi ametoa video ngoma ya JD mpya? Hapana, iko kwenye upande wa audio na imeachiwa siku ya Ijumaa ya leo.
Bado.
Yeah. Nafikiri tuko tuna chat na JD hapa kwenye WhatsApp. Message ya mwisho ananiambia good morning, ikiwa Ijumaa tulivu zaidi kwenye mazungumzo ya jioni, please marafiki, leo Friday msisahau kwamba ngoma ya Lady Jaydee inaitwa Kamoba, ngoma ya JD mpya. Kwa hiyo ikitoka video nafikiri tutakuwa watu wa kwanza pia kwa ajili ya kushare na nyinyi washikaji. Au vipi?
Msiwaze kwa sababu interview zote ambazo tunazifanya hapa na baadhi ya masuperstar ambao tunawapata kwa wakati, zote hizi zinapanda kwenye channel yetu ya YouTube The Base ITV. Jinsi ya kuwa wa kwanza ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, fanya kama una subscribe, ambako kila tutakapokuwa tunaweka habari zetu na interview zote unakuwa wa kwanza kupata kwenye simu yako. Okay, time ya Maujanja time.
For real.
Tunarudi dakika 0.
Shaba.
La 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 la.
Oh, Bin Laden.
Bin Laden. Tongwe Records, baby. Majengo sokoni, wazazi wametulea kwa kuza gongo, ambako kujuza na drugs ndo vinwa mgongo. Maskini vipofu, matajiri ni chongo. Miaka 20 so percent shatishiwa na maisha bongo. Maana sichanji sura kwa upasuaji wa plastic. Money na ambiguity kwenye maisha semantic. Chuki timpinzani na inashindaga hard breaks. Maisha yetu kesha chora kipanya the artist. Kila kona ya mtaa umejaa watu na viatu. Watu wana kazi na wanapata mahitaji matatu. Kauli yoshika ni hayo makumbele ni shimo. Zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndimo. Zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndipo. Ninapopita moni ili kuyasaka malipo. Nishajimix kwenye viduka vibanda vya Mr. Kucha. Sikupata mbune wala senti ya Sani Mwinyi Ruksa.
Wanangu street life, kidato mpaka chuoni. Street life, kidato mpaka chuoni. Street life, kidato mpaka chuoni. Wanangu kidato mpaka chuoni. Na wenzenu usimsahau Mchizi Money. Usimsahau Mchizi Money. Na wenzenu usimsahau Mchizi Money. Usimsahau Mchizi Money.
I'm hungry. Give me gun. Let me kill this cockroach cause I'm hungry. Okay, kneel down. Nanasi so tango. Kulida inahitaji mpango na ukiwa na mpango kando ina maana mkeo ajui mambo. Ukitaka kumkomoa kahaba, utaipasua tu kondo, au utamchubua kimahabo, ikikomwe kisanyagi na pando. Na utajuta ukisha kahaba unavuta mpunga wala jali kama mpicha nesongo gali wanaonyea mkono wa uza sura. Yes, si ukati na uosho anakula hadi nyama chura ingawa na rasta kango. Inachosha. Tamani kusema inatosha na nawatosha hadi wasisite kusema mimi ndo kocha. Vijana upasahau nyumbani wakisha pagawa na jiji, usimkere jirani akikunyima hifadhi ya friji. Kitaa kimeingia shetani, miustadhi nimetoka hiji, nauliza nimwokoe nani? Kila mwamba anajiona gwiji na anaithamini tungi, yes. Ataidharau tochi, penati inahitaji ufundi, utapaza ukipiga dochi. Mungu wa Goma noti ndo Mungu wa Bakhresa, mimi nasinda kwenye goti. So don't mess up.
Wanangu street life, street life, street life.
Kitani mnanisoma, kitani mnanisoma, kitani mnanisoma, wanangu kitani mnanisoma. Now and then msimsahau mchizi Roma, msimsahau mchizi Roma. Now and then msimsahau mchizi Roma, msimsahau mchizi Roma.
Tongwe Records, baby.
Yeah.
DJ7, huo ni utovu wa nidhamu.
It's just a video, very nice video ambayo everybody ambao unajisikia kumwangalia. Unajua ndio maana inaitwa video vixen. Mnang'arisha. Hii ndio tunayozungumzia.
Yeah.
Yeah.
Umeng'arisha. Yaani mtu ajisikia hata abanduke kwenye TV.
Ilikuwaje kwanza ukafanya kazi na watu wenye ngumu nyeusi wakati tushazoea ngoma zako unafanya, of course, yani ni zile dances, na ukisikiza mdundo kama huu, it's a real hip hop. Na mimi mtu kama mimi nimeanza kuanza kusikia Tongwe Records long time ago, like 7 years ago au 6 years. Ilikuwaje kukutana na watu wakali kama kina Roma Mkatoliki hivi?
Ilikuwa
Mike sasa.
Mike baby.
mimi kwa sababu video kama mlivyofahamu nimefanya video ya Darasa na yenyewe ni hip hop.
Okay.
Ya Roma ilikuja kufuata ya Roma ndio ikafuata ya Billnass.
No, darasa unajua sasa ni zile ambazo hata watoto wa kike wanaweza wakadance.
Mimi nafanya video yoyote.
Kuna zile za kina JCB ukisikia hapa.
Ujue imekukosa.
Kitu kizuri ni kwamba kutoka kwako unaweza ukaswitch kutoka kwenye kitu kilaini hata kama ni hip hop laini. Kwa mfano kama muziki ilikuwa ni hip hop ya laini.
Yeah.
Lakini huku pagumu kidogo. Unawezaje yani kuswitch ukavaa?
Emi, oh, Emi, mimi unajua sikusaidii.
Sijaona ugumu wa hiyo video.
Ukikutana
Najua.
Lakini kwa sababu
na watu hapo mlangoni mimi simo.
Hanipi shida.
Eti hip hop line show.
Laini. Kwani uongo? Kwani
no.
Amna?
muziki hata mamangu anaimba. Hii mamangu haizi imba. Hii ngumu. Come on, mimi sitaki, come on bana. Hii acheni hizi.
No, mimi
Eti tuambie.
Eti na
nafanya video yoyote, nafanya hip hop, nafanya line, lakini nimebahatika kufanya video zote za hip hop. Kwa hivyo.
tupe experience yako kufanya kazi na Roma. Na ile hali ni mume wa mtu tena. Dada.
Roma nimefahamia naye kupitia Moni. Moni akani
Moni ambaye ndio anasema sasa anakutangaza kwenye social Instagram, Facebook, social media zote zikasema kwamba wewe ndo mwenye moyo wake. 7 nimepatia eh? Alikuwa anasema ndo boyfriend kwa mujibu.
Kwa mujibu wa
kwa mujibu wa mtandao, sijaona kama yeye ameposti ameandika kwamba mimi ni girlfriend wake.
mitandao pendwa pia anasema Moni wewe ndo usingizi wake.
No, hajawahi kusema hivyo, mimi siwezi kusema.
Thibitisha dada.
Hajawahi kusema mimi usingizi wake.
Basi tu
Huda wa Bongo, tuambie.
Ya, labda ilikuwa wakati tunafanya video ndo tulikuwa karibu. Ni mshikaji wangu wa karibu sana. Kwa hiyo sina mahusiano naye yoyote.
Kuna friends with benefits, guys. Tujaribu ku
Mpaka kwenye relationship.
Ah, sina relationship naye yoyote, ni rafiki yangu.
Ndio ni maana nikasema kuna friend with benefits. That's it.
Yeah. Rafiki
na
Yeah.
yangu, kwa hiyo nilikuwa nafahamiana na Moni, akaja akaniita, akaniambia tutafanya video, tutakuwa wewe, tumekuchagua wewe na Mbalulu na sister moja anaitwa Nish, kwa hiyo tufanye video, tufanye kazi, tukakutana na Roma, tukaongea, tukakubaliana, tukafanya video. Ndio kama hivyo unavyoona.
ulimtajia dau kwanza kwamba bwana bila hela fulani mimi siji.
Dau lako sasa hivi limepanda.
Yeah, navimba.
Yeah, of course dau langu limepanda. Yeah.
Dau lako limepanda.
Yeah.
Nai, sikiza.
Na imebadilisha maisha yako, samahani Seven, imebadilisha maisha yako toka pale ambapo ulianza kuonekana kwenye video ya Darasa, kwa sababu ni moja kati ya video ambayo imefanya vizuri katika video za hip hop ambazo zimepata viewers wengi kwenye historia ya muziki wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Video ya Darasa iko viewers zaidi ya milioni 5. Tumeshazoea viewers milioni 1 ndo anafikisha kina Joh Makini, ikienda sana labda milioni 1.5, lakini kwa Darasa alivunja rekodi.
Yeah. Yeah.
Imebadilisha maisha yako
Yeah, amebadilisha kiupande mkubwa waliokuwa wameniona tu kwenye video ya Darasa, wameniona kwenye video zingine, kwa hiyo wameona uwezo wangu na ninazidi kufanya hivyo ya. Kwa hiyo watu wanajua hivyo.
kwa maana ya mkwanja pia.
Yeah, Mkwanja pia imezidi kuniongezea thamani, video zingine zimezidi kuniongezea thamani na
Na sponsors wameongezeka pia.
Speaking.
Angalia alivyocheka.
Unajua sponsor mjini unakuwaje bila sponsor? Ukionekana kwenye video sponsors hawa.
Alikuwa kwenye mji mkuu wa Tanzania, Dodoma.
Huko sinasikia ndo kakulia huko au sio?
Hata kama kakulia, lakini kwa kule tulivyokutana mazingira hayo 7 si mazingira ya kukulia.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa na sponsor.
No, tulikutana swimming.
Mimi nilikuwa swimming.
Subiri. Kwa hiyo wewe na wewe ulikuwa na sponsor.
Honestly speaking.
Huyo atakuwa ndo alikuwa na sponsor,
Mimi
Kwa hiyo
maana kule ni nyumbani kwetu.
sio mnafiki. Mimi nilikuwa na mimi
mlikutana kuna sehemu fulani hivi huwezi kufika mpaka awepo sponsor.
Basi sikia.
7 Dodoma ni nyumbani kwetu.
Nyie basi mtakuwa mnajuana behind the scene.
Huyo atakuwa alikuwa na sponsor. But me nilikuwa niko nyumbani.
Wewe Dodoma ulienda kufanya nini wewe?
nenda kwenye tour ya The Base na 7.
No, siku ile 7 alikuwa hayupo, no.
Kuna labda inawezekana ikawa nyingine. Mbona 7 wewe 7 asinge
Mi hapa
Siku ile
kukana hapa.
haya mi sijui sasa.
7 alikuwa hayupo.
7 alikuwa hotelini.
Uliniambia 7 wameshaondoka wote, kwa hiyo ulikuwa na simu, ulikuwa umeenda kuenjoy. Yeah, kweli.
Haiwezekani.
Atuache hiyo.
Yeah.
Nai. Tulikuwa tulimuuliza Billnas kwenye ngoma yake ya Mazoea umetokea pia.
Yeah.
Tukamuuliza ni kwa nini mnatumia wasichana ambao washaonekana sana kwenye video tofauti tofauti. Na akasema kwamba wasichana wengi wanakuwa hawawezi. Yaani ndio unaona ni msichana ni mzuri lakini hawezi kuendana na ile script inavyosema. Kuna vitu fulani hawezi kufanya, hawezi kucheza na kamera, hawana confidence, ana nini. Kama unajivuta fulani, yani tunataka labda utuambie ni kitu gani ambacho kama video queen ni inabidi uwe na kitu gani ambacho inabidi uwe nacho ili uweze kutokea kwenye video tofauti tofauti ambacho labda wewe unakitumia. Hiyo moja. Sawa. Kwanza nijibu hivyo sije ukasahau.
Nikujibu kwanza. Cha muhimu unatakiwa ujielewe, wewe ni nani, unataka kufanya nini, unataka kuwa nini. Ukielewa hivyo unaweza ukafanya kazi vizuri na wasanii wengi wakakuita kama alivyozungumza Billnas. Wasichana wengine hawawezi vizuri hivi na hivi, kwa hiyo mimi kaniona hivyo. Kwa hiyo yani unatakiwa ujielewe nini unataka, unafanya nini. Kwa hiyo ukijua, ukiheshimu kazi yako utafanya vitu vizuri zaidi. Naamini kitu kama hicho.
Hebu tupigie ile pose lile la wakati ile video ya mchizi nini naanza. Ulipigaje lile? Au ulirudia mara nyingi nyingi au mara moja tu?
7 ndugu yangu.
Ile nakumbuka turudia, nilikuwa kama na Roma hivi.
Mike.
Mike.
Tunatoka hivi tunaenda tunatembea, tumeshoot tunatembea hivi, tulikuwa ni juu kule uwanja wa JK. Kama tunatembea hivi hivi, nikafika mimi nikawa nazungusha, baadaye nikatembea peke yangu. Haikunipa tabu sana lakini
Ile unafanya fanya hivi ile.
noma sana, noma.
Ulirudia mara ngapi?
Wakati na nani zile moshi zile za rangi.
Ulirudia mara ngapi?
Sikurudia mara nyingi sana kwa sababu ni mtu ambaye ukinielekeza kitu ni rahisi sana kuelewa. Kwa hiyo nirudia kama mara mbili tu. Yeah.
Nataka turudi kwenye page za Instagram. Wakati tunazungumza uliniambia kwamba uko na page nyingi za Instagram.
Yeah. Yeah, of course.
Lakini kuna baadhi ya picha ambazo zina trend kwenye mtandao ziko na utata, right? Sijui kama zinakuathiri vipi, labda kwa maana ya kwamba kuna zile, of course mimi najua swimming pool huwezi kwenda umevaa gauni, lazima uvae nguo za swimming na uswim na watu waonekane, kwa sababu kuna pages zingine zinatumia picha zako vibaya.
Picha za utata kivipi? Yeah. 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 Yeah.
Sijui umenielewa vizuri. Wewe sijui unaitazama vipi hiyo. Na tumeshaona kuna baadhi ya mitandao, right, tukiona za kina Gigy Money, kina Amber Lulu, watu wanatengeneza account fake, wanajifanya ndo Nai Muziki, wanatapeli watu, you know, something like that.
Yeah, hiyo naona, lakini kuna watu wenye nia nzuri na mimi na pia kuna watu ambao wenye nia mbaya na mimi, kwa sababu Wapo ambao wamefungua fan page kwa upendo.
Okay.
Kuna labda Nai Muziki, Nai Huda, Nai Family, Nai nani ambao wanaposti picha zangu, wanasupport kazi zangu, wanapo chochote nitakachokifanya. Yaani popote nitakapokuwepo. Wataona, watafanya, wataniposti, watafanyaje, na ni watu ambao wenye upendo na mimi, wanazidi kukuza jina langu.
Ishai kutokea ke?
Lakini kwa wale ambao kuna kama account fulani hivi, sijui inaitwa Nai Malaya, sijui nini, mtu ana post hivyo.
Hey, no, mtume.
Kwa hiyo yani hivyo siwezi kuwaongelea sana watu, najua ni watu ambao wabaya, so hivyo.
Ili
Zikoje sasa? Yani kwako sheria unafanyaje?
Yaani
Kwa sababu unajua hiyo yani kwanza kutapeli watu kwenye mitandao ya kijamii ni kesi ambazo ziko kila siku. Kila ukiamka mtu katapeli. Wewe kwako afu ndio unaongoza kwa kuwa na fan page nyingi. Kwa huwezi kuambia yani wapunguze, yani wafanyeje, yani huwezi kuongea nao mtu atakapofungua umwambie please, ipo hii, ukitaka info zangu fuata huku. Kuliko kufungua kila siku kila siku kila siku.
watu wanajua. Yaani hao watu wanafanya hivyo watakuwa wanajisumbua kwa sababu watu wanajua.
Unachukua action gani sasa?
Na kama hivi kwenye interview naongea kwamba mimi situmii hizo page zingine, page yangu ni moja na hiyo nai_official yenye hilo tatu, lakini wale ambao wanaposti picha zangu na wanaposti vizuri kwa heshima nzuri, au ni fan page wangu wa ukweli na ambao hawana matokeo. Kwa wale ambao wana
Wanaotumika kutapeli watu, dada.
hasa wale wameamua kufanya hivyo, lakini sioni kama
Huone atakuletea matatizo.
Eti mtaani hivi
matatizo inaweza
Mi
labda kuna
katokea, watu wakanichukulia
nadhani kama wewe
mwingine unakuta, kwa mfano nani aliniambia, alikuwa ni
vibaya, of course.
Erica.
Erika, alisema kuna mtu alimtapeli zaidi ya milioni 1 kwenye account ya Instagram.
Na akaenda tena kuibia na watu wengine.
Akawa na chati vizuri kabisa, wanapeana information, picha zile.
yule, unajua, ngoja nikwambie Aloy, unaweza ukatapeliwa kwa ushamba wako. Unaweza ukatapeliwa kwa ushamba wako. Wewe mtu hujawahi kumuona, mtumie 200,000 unatuma unajiongeza. Si umfuate?
Yeah, of course.
No, Seven, unajua
Si umfuate?
Si anamwona kwenye video?
kuna watu wengine wakimwona, ngoja nikwambie, Erika alisema mtu alichukua picha zake kabisa, kila kitu anachokifanya anachofanya ni kuscreenshot zile picha anahamisha kwenye account. Kwa hiyo jinsi ambao nitumie sijui picha umekaa hivi nini papa papa, jamaa anatuma. Sasa jamaa anaona ndo this is the real account. Akawa anatuma 200,000, siku nyingine anapigwa 500,000, siku nyingine anapigwa mpaka milioni. Sasa alisema mwenyewe hapa.
Ah, hiyo inatokea na mimi ishai kunitokea, lakini yani ni vitu vya kawaida. Unajua katika maisha na binadamu kila mtu ameumbwa alivyo, unajua. Kwa hiyo huwezi ukasema unawazuia hawa mara unazuia. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi bure. Wacha wafanye, lakini mimi yeah.
Yaani kwa maana ipi unajua? Kwa sababu let's say mtu aba yale makubaliano hayajafanyika, wewe uko mtaani, jamaa alishaikutuma zaidi ya 500,000 kwenye namba ya simu ya mtu fulani, labda ukashikwa, labda huyu dada huyu ndo tapeli nini nini, polisi nini, ishaikutokea?
Yeah. Yeah, of course. Ano, haijai kunitokea, lakini kuna watu ambao wenye upendo na mimi wananitafuta, wananiambia Nai, kuna watu wanafanya hivi na hivi, wamefungua fan page yako, wanaposti picha zako, wanatapeli watu, lakini yani ni kitu ambacho siwezi kufanya
Kuzuia.
Yeah, sema watu
Sawa.
kuzuia, of course, kwa sababu ni mitandao.
wa makini waache ushamba. Oya, acheni ushamba.
Yeah.
Sawa.
Unatapeliwaje kibwege? Oya.
Kwanza mtu unatapeliwa
Unatapeliwaje kibwege sasa? Yaani rahisi.
Jamani, tuko na Nai, bado tunaendelea kuwa naye, tunaendelea kwenye show
7.
Na kuna kitu nataka nimuulize na kabla tujaondoka.
break cha mwisho cha Aloy. Eti Aloy 7 tukirudi tunamalizana naye.
Naye kitu kimoja tungependa kujua pamoja na watazamaji ambao wanatazama The Base sasa hivi.
Yeah.
Nataka Amber Lulu
Best friend
ni mshikaji wako.
Alafu wewe umegundua wakati tuna play ngoma ya Amber Lulu kama alikuwa
Ndio maana
Hajacheza.
down.
nakuja huko.
Hajacheza.
Subiri.
Kaka.
Subiri, subiri, subiri. Amber Lulu ni mshikaji wako, ni mmoja wa watu ambao mpaka kwenye video nilikuwa naona, ukiacha tu video ambavyo imetokea, niliona hadi kwenye ma Snapchat nini.
God forbid. Hey, mimi mbea jamani. 7 subiri kwanza.
Mlikuwepo wote.
7 mimi ni mbea, subiri kwanza.
Sasa.
Unajua nilikuwa nafunga mdomo maana umemaliza ni. Yaani nilishindwa kuvumilia. Naomba niongezee. Huyu yani, huyu dem bala wa ajabu sana. Wewe mzee wimbo wake mzuri, kwani uko ucheze? Ajibu kwanza kabla hajanani.
Ah, no.
Na subiri, ngoja hadi amalize kwa pamoja.
Ah, sitaki wala. Ah.
Ngoja kwanza subiri Amy.
Mimi si nimecheza, nimetoka kucheza.
7 ulimuona alibadilika sura.
Subiri, subiri sasa. Sasa mnavuruga sasa.
Subiri kwanza,
Chill.
No.
alibadilisha sura.
You need to chill kwanza.
Sura yote ilibadilika.
Sawa, chill sasa.
Akachukua siti akaketi. Mimi
Chill sasa.
Mimi
Chill.
nikaa naendelea kucheza.
nilikuwa nimecheza sana, nikarudi nikachoka.
Nai.
Take a seat.
Nai, subiri, subiri.
Pumzika.
Sawa.
Take a seat.
Labda nikwambie, nataka nirudie tena. Amber Lulu ni mshikaji wako, alikuwa ni mshikaji wako. Ni mmoja wa watu ambao alinipigia simu, bwana Seven, yani bwana, hebu mtafuteni naye bwana. Nikamwambia poa, kipindi hicho ulikuwa Dodoma, unakumbuka unajua.
Yeah.
Na nilikuwa nimeona kwenye kazi tofauti mmefanya, hata mlivyotokea kwenye ngoma ya Mchizimoni mlikuwepo wote, hata kwenye Snapchat tunaona mpo wote, si ndio? Imekuja Amber Lulu ametoa video kama mshikaji wako yani unajua nitegemea kwamba labda nitakuona kwenye video yako, sikukuona.
Support.
Imeenda tulivyomuuliza Amber Lulu akasema naye amekuja, tulikuwepo wote, sasa hivi naye anaweza kufanya project zake, sio kwa ubaya, na sisi tukaelewa.
Kitu ambacho nataka kujiuliza wakati napiga hii ngoma, yani kuna yani mimi kwanza kabla sijapiga nikawa najiuliza ngoja hapa nione itakuwaje.
Let me see.
Nikaona taratibu umerudi umekaa, unajua walikuwa na vibe ile, vibe imeshuka ile.
Let me. You take your seat.
Leo watakoma. Yani kama naona kama alikuwa
Leo atakoma.
There's something.
naona nini kuna
What
What's
kitu gani ambacho
happened?
going on?
kinaendelea kati yako wewe na Amber Lulu?
Hapo sasa.
Siwezi kuzungumza sana.
Mic, man. Check
Mike baby.
Siwezi kuzungumza sana kwa sababu kama ulivyosema hapo imepigwa, nilikuwa nacheza unajua eh?
mic.
Yeah.
Nimecheza ikapigwa ngoma ambayo kwa nilikuwa nimechoka, kwa nilikuwa nahitaji kupumzika kidogo.
Kwa nini hujatokea
No, sio kirahisi.
Ile ngoma sio ya kupumzika.
kwenye video yake?
For real.
Mbona nilikuwa na bang nacheza kawaida.
For real?
Kwa nini hukutokea kwenye video yake?
Hebu tuambie ukweli serious. Mimi naomba uniambie ukweli. Mimi na wewe ni washikaji.
We are best friend actually.
Mimi na wewe yani we are family kwa sababu yani sisi tunajua nyinyi pia ni familia. Tuambie ukweli, kuna nini kinaendelea?
Yeye kwa Amber Lulu, ngoja nimtetee. Amber Lulu alisema hivi, sasa ushakuwa na jina lako kubwa, anahitaji kuchukua ma video vixen ambao hawana majina, hawajulikani, waonekane kwenye video yake. Hicho ndio alichokisema. Sasa nikasahau tu kukwambia. Kwa hiyo yeye alichukua wale ambao tulimuuliza kwa nini wewe na Gigi hamjaonekana kwenye video?
Mimi siwezi.
Akasema wewe na Gigi wote mna majina makubwa, sasa anachukua watu ambao hawana majina wapate nafasi ya kujulikana.
Labda itakuwa hivyo.
Kwa hiyo ndio maana wewe kutokea.
Mi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu alishazungumza kwamba si hivyo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote kuhusu.
Alikualika ukafanya video? Alikuinvite uje kwenye video?
Kwenye video ratiba ilikuwepo na mimi niwepo, lakini yani kawaida tu.
Ikawaje sasa ukuwepo?
Sasa hivyo vitu mbona mna
Tunataka
Tunakuuliza kwa sababu wewe
hivyo?
kujua, unajua sio sisi.
si muhusika. Wewe si muhusika.
Sio sisi, watazamaji ndio wanataka kujua.
Wanataka kujua.
We naye umesema kwamba una fan page nyingi, au wote ni mashabiki zako. Wanataka kujua maisha yako, wanataka kujua kama kuna kitu kimetokea kati yako wewe na mtu ambaye alikuwa na rafiki yako, wajue nini kinaendelea.
Wewe na Amber Lulu. Amber Lulu, Amber Lulu.
Nyinyi ni washikaji mjue.
Amna, siwezi kuongelea sana. Na namuonaga tu, namjua hivyo basi.
Kwa kwenye video unahisi kwa nini hujaonekana? Ingawa jina lako lilikuwepo pale ulitakiwa uonekane.
Kuna ukweli kwamba nasikia mli share boyfriend, ndio maana mmezinguana.
Leo atakoma.
No, sijawahi kushare boyfriend na Amber Lulu na siwezi kushare boyfriend na Amber Lulu.
Leo atakoma.
Kwa sababu wewe, kwa nini yani?
Sababu ni grade 1.
No, kwa nini share naye boyfriend?
Seven Aloy.
Why ni share naye? Kwanza hizo stories za Amber Lulu zingekatika tu bana.
Tunarudi jamani, tuenda for a short break.
Yeah.
Tunarudi.
Saa.
La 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 la.